Kwa mara nyingine tena, mpiga picha rasmi wa Diamond Platnumz Kifesi amemshauri kuhusiana na Zari The Bosslady. Hii ni baada ya Zari siku ya Jumatano kuwa amesaini mkataba wa kuwa balozi wa diapers hizi ambazo zinaitwa Soft Care. Kifesi ame screenshot posti ya Zari The Bosslady ambapo alikuwa anatangaza kwamba yeye sasa hivi ndio official brand ambassador wa Soft Care diapers. Halafu Kifesi akaandika kumshauri Diamond akasema, woman and a half, blaza angu Chibu. Hivi kweli ndio umekubali huyu mwanamke wa baraka uliopewa na Mungu akakupa na kafamilia kazuri aende? Akaweka emoji ya kulia. Du, haya bana, akili ni nywele, kila mtu na nywele zake. As your good friend since day one who will never celebrate your downfall, kwamba kama rafiki yako mzuri tangu siku ya kwanza ambaye sitasherehekea anguko lako, nisingependa kuona unapotea in any way. Mi nitaendelea tu kukukumbusha na kukuombea pia akili zirejee, usije kumbuka shuka pamekucha. Ushauri huo wa Kifesi kwa bosi wake Diamond Platnumz kwamba kuachana na Zari ni kitu ambacho atakuja kukijutia hapo baadaye. Kwa hiyo comments ni nyingi sana hapa, wengi wanamsifia, wanasema ni kweli, lakini pia kuna watu ambao wanamponda Kifesi wakimwambia muoe wewe basi, kwa nini umekuwa ukiwa na kimbelembele sana kumwambia Diamond kuhusiana na kipi ambacho anatakiwa kufanya. Hii sio mara ya kwanza kwa Kifesi kumshauri bosi wake Diamond Platnumz. Siku ya tarehe 23 Septemba hapa hapa SNS niliposti hii ujumbe ambao Kifesi alimwandikia Zari The Bosslady wakati ni kama ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Nitakuwekea tena hapo uweze kusikia kile ambacho alimwambia. Hii aliongea kwa urefu zaidi na ilipata reaction kubwa sana, watu wengi walipenda kile ambacho Kifesi alimshauri Diamond Platnumz. Wewe una mtazamo gani? Sikiliza hiyo, lakini pia sehemu ya comment hapo panahusika, niambie hiki ambacho Kifesi anakisema yupo sahihi? Na kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi. Salamu za pongezi ya siku ya kuzaliwa kwa Zari The Bosslady zinazidi kumiminika kutoka kwa watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Lakini huu ni ujumbe ambao umeandikwa na mpiga picha wa Diamond Platnumz Kifesi, ambao una maneno mazito sana kwa wote, Zari pamoja na Diamond Platnumz. Ujumbe huu wa Kifesi unasomeka kama ifuatavyo: Happy birthday Mama T, Zari The Bosslady. Sijawahi kukusifia kinafiki, naongea kitu nachokimaanisha. Achana na maneno ya wasiomfahamu huyu in personal. The lady is cute, smart, hardworking, very inspiring. Mwanamke yoyote ukitoa chuki za kipuuzi, ukimchukulia Zari kwa mtazamo chanya, haukosi cha kujifunza kwake. Hata wanaomchukia hawana sababu ya msingi. Sometimes watu wanatakaga tu kurelease frustration zao za maisha, maana huwezi kuufuata ukuta au mti uutukane au uuchukie cause hauna hisia. Mama T, thamani yako kwa Diamond tunaifahamu. Tuliotoka mbali naye umemtoa kwenye stress za kila mara za mapenzi, anashindwa hata kufanya kazi kiufanisi, si ulivyombadilisha. Umempa amani ya moyo, anafanya muziki kwa ufasihi, umempa akili kubwa ya maendeleo. Wewe ni definition ya msemo wa nyuma ya mafanikio ya mwanaume, kuna mwanamke mwenye hekima. Diamond hapa siongei nawe kama mtu na bosi wake, naongea nawe as brothers, kama wanaume, kama rafiki ambaye since day one huwa nakutakia mema. Na wanifahamu nisivyo mnafiki juu yako, hata pale unapokosea huwa sisiti kukushauri kwa mema. Una bahati ya ajabu sana kuwa na mke kama Zari. Kila mwanaume anayejielewa, anayehitaji maendeleo na kuwa na familia nzuri, anatamani kuwa na mke kama Zari. Sijui kama unatambua ulibahatika. Kiukweli kabisa, unafanya makosa ambayo unaweza kabisa kuja kuyajutia baadaye, hata kama hutaona sasa hivi. Sidhani kama ataweza kupata mwanamke bora kama Zari. Mshikilie sana huyu mwanamke.
Mungu awasimamie uhusiano wenu udumu. Ukiendelea kufanya makosa, utatupa shilingi chooni uishie kuhangaika. Achana na wenye theory za kipuzi, eti wewe bado kijana damu inachemka. Sidhani kama kuna dini inayohalalisha kijana mdogo afanye matendo yote mabaya, maana damu inachemka. Kuna zile kauli za watu, wewe ni Muislamu, ruhusa kuwa na wanawake wanne. Ni kauli inayohalalisha na kuhamasisha uzinzi, na wanaotoa kauli hizi hawana lengo zuri nawe. Lengo kubwa ni kuja kukucheka baadaye utakapoanza kupewa stress na kuhangaishwa na wanawake wengine na mziki ushindwe. Utampoteza mwanamke wako sahihi na maisha yako yote utaishia kumtafuta mwanamke aina ya Zari kwa kila mwanamke na usimpate. Utamlilia Zari akiwa hai. Mi ni haya tu. Nina imani hautaninunia kazini. Happy Sabbath Day.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.